Tarehe 14 Februari 2009 ndo album ya kwanza ya Diamond Platnumz ilitoka, ile ya Kamwambie.
Okay. Ndio.
Track, kuna track kadhaa ambazo uliziproduce mle.
So kadhaa karibia albamu nzima. Labda nyimbo moja au mbili ndio sijaproduce, lakini albamu nzima. Hivi ni albamu nzima?
Album nafikiri ni kwa sababu kuna ngoma 12 mle.
Zote nzima. Kwa kama 4 au 3 sija.
Kuna ngoma ambazo pia akafanya Kaulama kama ile alifanya na marehemu Jiz Mabovu pamoja na Ngwea.
Ndio nakwambia, lakini karibia albamu nzima ni na mimi ndo nilimshauri Diamond aache kurap aimbe.
Zile. How was it at that time wakati anaachia album yake ya kwanza, lakini pia kumfanya aimbe hadi sasa hivi unamuona hapa alipo yeye?
Ndio.
Tafulani zilikuja zikatokea kati yenu, ikawa inaonekana labda sijui mlizinguana na vitu kaa hizo. Unaweza kugusia pia kitu gani ambacho kilisababisha labda mkapishana kidogo?
Hamna chochote, utoto tu, mambo ya kitotototo basi. Tushakuwa saizi. Siwezi kuzungumzia vitu ambavyo vimepita kwa sababu ni ndugu yangu na tunafanya vitu vingi na kuna project pia tunafanya.
Si ndio?
Kuna umri ambao ukifika ukiwa mtoto, ukisikiliza huku ukisikiliza huku unakuwa mtoto unajaji vitu ambavyo havina maana.
Sure.
Lakini hakukuwa kuna ugomvi serious, hapana.
Kwa maana ya kwamba ni maneno ya watu tu yalikuwa yanasababisha.
Utoto utoto tu, tulikuwa wadogo sana unajua hivi. Sasa hivi tuna 30 huko. Kipindi kile tulikuwa tunatoka kwenye 19 tunaenda 20, tulikuwa wadogo hata ndevu hatuna.
Alright.
Kwa hiyo ukiambiwa tu chochote unakuwa unaita unajaji vitu vya kitoto ya.
Una panic na nini?
So soko la hip hop wewe kuliona kipindi hiyo.
Lakini namna.
Ndio maana ukamwambia Diamond aimbe asichane kama alichokuwa anakifanya.
Niliona lakini tu nilimshauri kwa sababu nilipenda aimbe kwa sababu nilimwambia mjaribu kuimba, nikusikia unaimba vizuri, tujaribu kwanza kufanya muziki fulani ya R&B zuku tu test hapa.
Oh yeah?
Mimi naona hivyo. Kwa sababu mimi katika maisha yangu mimi nimefundishwa muziki na Daddy G ambaye G Record kipindi hicho alikuwa Roy, unamkumbuka?
Ndio.
Alimtoa AB Skills, alimtoa Queen Darleen, alimtoa Mr Blue, baadaye ndo ikaja Nura pia Ice Cream, baadaye ndo akaja KGT ndo akamtoa Alikiba na wasanii wengine. So nilikuwa napenda sana watu wakiimba na mimi nilikuwa naona kama ni biashara zaidi yani, kwa upande wangu. Sio kama sifanyi hip hop, simuona hata nyimbo ya Chande ile si ni hip hop ile.
Ameimba na Diamond ile.
Chande na Diamond, si ni hip hop.
Sure.
Lakini nilimuona na uwezo wa kuimba. Akasema tufanye hivi, lakini sio kama hip hop sio biashara, kila mziki ni biashara. Ila ni maono tu niliona hivyo.
Alright.
Si ndio?
Nini kilianza kwako kati ya production, kuproduce na kuimba?
Nilianza kuimba na nilikuwa rapper pia mimi.
What happened ukamia tena kwenye nani? Kwenye production?
Kwa sababu nakwambia nililelewa katika maudhui ya babangu mdogo, alikuwa na studio inaitwa G Record. Nilikuwa naona wanavyoproduce nikawa napenda, ikanivutia, then nikaona naweza kufanya hichi kitu, nikasomea kidogo nikaweza. So ukiwa producer mzuri pia lazima ujue kuimba.
Alright.
Producer yote mzuri ni lazima ajue kuimba, kwa sababu msanii anapokuja kuimba, anapokosea au anapofanya makosa yote, wewe unatakiwa ujue kuimba, kumwelekeza hapo umekosea, ukifanya hivi na kwa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ili uwe producer mzuri pia ni vyema ukajua pia kuimba.
Kuimba.
Shida waga zinatuumbua kweli yani. Mzee wangu nataka uniambie kitu kimoja. Muda wote ambao umekuwepo kwenye muziki, umefanya production, umeimba pia. Sasa hivi tumekuwa tukipewa story mingi sana na watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba muziki wa sasa hivi umekuwa rahisi kuutengeneza, yani kiki na snare tu watu wamemaliza. Is that true? Kwa namna ambavyo unaona muziki wa sasa hivi ukiulinganisha na muziki wa kitambo kidogo, muziki wa sasa hivi umekuwa ni mwepesi hivyo kuutengeneza kama ambavyo wanausema watu?
Ni generation tu zimebadilika ya muziki, lakini bado ni muziki mzuri, na ndio maana sasa hivi wanamuziki wanafanya nyimbo zinaenda pia mbali. Unajua Bongo Flava zamani pengine Nigeria zilikuwa zipigwi kama sasa hivi. Sasa hivi sisi wa Tanzania tunafanya muziki wa aina yote.
Sure.
Maproducer wa zamani na maproducer wa sasa wote ni wakali, kila mtu na sound yake. Hamna muziki wa kawaida. Mpaka msanii anaimba na feel nyimbo inakuwa hit song. Inakuwaje nyimbo hit song pasipokuwa uzuri umefanyika ndani?
Sure.
Kwa hakuna muziki wa rahisi. Kila muziki mzuri na muziki wote unaohit manake ni mzuri. Yes.
Ugumu wa sasa hivi unauona upo sehemu gani kwenye muziki kwa sasa hivi, kwa generation ya sasa hivi?
Promotion kubwa. Hicho tu.
Yani wasanii wengi wanakwama hapo.
Unakuta kuna wasanii wengi wakali lakini promo yao ni ndogo. Unaona kabisa hii hit lakini promo ndogo. Unajua uwekezaji sasa hivi umekuwa ni mkubwa sana.
Sure.
Kuanzia mavazi tunaanzia, kuanzia good looking, kuna TikTok, kuna Instagram, kuna siku hizi sponsor hizo nalipa na nini, kote panahitajika uwekezaji. Kwa hiyo uwekezaji wa sasa hivi ni mkubwa.
Na ukitaka pia video kubwa inabidi ushuti na makamera makubwa na madirector wakubwa.
All right.
Mahela mengi tena.
Wale mahela ni mengi, au unaongea uongo? Kwa hiyo tofauti
Kweli.
Kabisa.
zamani tulikuwa tunashuti tu milioni 1.
Umemaliza.
Yes, milioni yani unamaliza kila kitu, labda na mavazi, labda na video vixen mnapozana yani.
Kichupa kika.
Nadhani hata ushaona kuna interview moja ya Nelly Kimwelu alinizungumzia mimi na Alikiba. Nyimbo yetu ile ya Nafsi Nateseka, nilimpoza tu chips yai nini 20.
Ndio.
Na kweli ilikuwa chips yai.
Buku 20 fulani hivi, chips yai.
Fresh ile chips yai, soda baridi fresh. Lakini sasa hivi utofauti unakuta wanawake mamodozi wakubwa sasa hivi ndio nakwambia nahitaji milioni, nahitaji milioni 2, nahitaji 3.
Yeah, huwezi kumlipa chips yai.
Na ukiangalia kweli ana haki ya kupewa. Lakini zamani ni milioni 1 unamaliza kila kitu. Sasa hivi video, vixen, kila kitu, maandalizi, vyakula, sijui usafiri. Unakuta video tu ya kawaida milioni 10.
Mbona mambo haya?
Utaka video kali zaidi 30, kali zaidi 50, 100, 200, wewe tu na mfuko wako.
Milioni 500.
Lakini zamani vitu very cheap, sasa hivi very expensive.
Vitu gharama.
Video yako ipi ilitumia gharama nyingi sana kwa kipindi hiko?
Ni chumu ndio nitumia hela nyingi.
Ambayo ilikosti ndio hiyo milioni.
Milioni huku kwenye oyoyo huku kwenye na nini na nini kama milioni 2 ngapi, ni chumu kama milioni 7 8 pale ndo nilianza kidogo.
Ni chumo Alishoot nani? Adam Juma?
Alishoot kuna jamaa anaitwa Irene Ipido. Alifanyaga video ya Kunaga, Sababu ya Ulofa, ni chumu, Oyoyo na video kibao.
Ndio, okay. For sure.
Kibao.
Yes.
Si ndio?
Alikuwa mkali sana lakini ni mtu wa Uganda.
Umezungumza nafsi na
Kwa hayupo hapa.
hayuko hapa. Umezungumzia Nafsi Nateseka na Alikiba.
Yes.
Kuna post yako juzi kati hapa uliweka na ukasema nitoe ngoma moja na King. Tutoe tena dude lingine.
Ndio.
Kuna huo mpango?
Yes. Upo mpango sababu ni kakaangu na tuna mapenzi yetu, tuna mahaba yetu yani. Mimi pia kutoka kwenye kurap kuingia kwenye kuimba, Alikiba alinifundisha kuimba.
Okay.
Alipata tabu sana. Unajua kuimba na kurap ni kuongea kwa style.
Yeah.
Vichenchi chenchi, visenti senti, naongeza thamani yangu sio kwa kubeti, na mawazo kuwa boss ka Bill Gates. Najua ni vigumu ila na kaza buti, ukipenda fanya yako sogope mtu. Mengine yana ukali kwa kule.
Oh yeah.
Kwa mimi najua kurap. Kwa kutoka kwenye kurap kuingia kwenye kuimba, Alikiba ali participate sana hapo.
Okay.
Sana sana. Kuimba ni shughuli kwa sababu unatakiwa upande, ushuke, nini, mawimbi, yeah. Kwa hiyo nifundisha zaidi ya miaka 2.
Si ndio?
Okay.
Kwa hiyo ni kakangu sana.
What's happened kwenye ngoma ya Moyo Wangu, by the way? Nilikuwa nilipiga story someday na Bonge la Nyao.
Niliona ulinitagi.
Na akasema kwamba ngoma ya Moyo Wangu ambayo ni ya Diamond mara ya kwanza ilifanyika kwenye studio za kwako pale Sharobaro Record, lakini ni kama kuna vitu havikuwa sawa, then Diamond akaamua kuichukua na kwenda kuirudia upya kwa Lamar.
Hapana, yani nyimbo iliisha, kila kitu kilikuwa sawa, ndio yale maneno maneno ya kitoto akatokeaga. Ndio ikafanyika hivyo. Lakini it's okay. Lakini kila kilichotengenezwa kule ni mimi ndo nimeproduce kwa sababu alichukua ile beat na ile nyimbo vile vile ameikopi vile vile. Vyote alivyovifanya. Ameongeza tu vitu vichache tofauti, lakini everything nilifanya mimi. Yeah.
Mimi napenda Bob Junior anavyosema ni utoto. Unajua zile. I just want to know how proud you
Sikuwahi kuongea chochote kwa sababu naona kwamba nikiendelea kuongea tutajenga vita ambayo haina maana.
Yeah,
For sure.
Sisi tuna future ya kwenda mbele zaidi.
sure.
Alafu familia yangu mimi, mama yangu mimi na mama yake Diamond wameishi Kariakoo, mimi nimezaliwa Kariakoo. Kwa hiyo wanajuana kabla sisi hatujazaliwa. Kwa hiyo tuna urafiki na udugu huo wa zamani.
Si ndio?
Na hata wakati Diamond anakuja kurekodi kwangu, kamwambie sikumtoza chochote mpaka album imetoka ile, kamwambie mimi sikuwahi kutaka hela, yakamwambie nilirekodi for free, na kweli Mungu kaleta neema zake. Mpaka hii leo sijai kuchukua hela, akamwambia.
Do.
Nianza kulipa kuanzia Mbagala, nitarejea hizi zote mbele. Lakini nikamwambia ni blessing kutoka kwangu na kwake. Wote tulikuwa hatuna kitu. Kwa hiyo tukaomba Mungu, Mungu kweli kafungua. Unajua sometimes ukiweka tamaa sana mambo sometimes yanaweza siende. Na kipindi hicho wakati namrekodia pale Diamond, yeye alikuwa anauza duka pale pale mtaani kwetu. Sijui la anti yake, sijui ya nani, la nguo.
Magomeni.
Kwa hiyo tulikuwa tunakaa mtaa mmoja. Kwa hiyo alikuwa anakujaga sana, mwanangu tufanye, tufanye. Kaambia okay, now is the time tunaweza tukafanya. Kwa hiyo ukweli wa kwamba album nzima nimelipa, lakini kamwambie tu peke yake ilikuwa ni nguvu ya Mungu baina yetu mimi naye, na Mungu alibariki.
Sure. Si ndio? Kwa kile ambacho vilianza kuendelea sasa, kwa sababu naambiwa kilichokuwa tulipiga story na Nico Track hapa, akatuambia kabisa kwamba Diamond pamoja na King Kiba, wewe kina Bonge la Nyao, mlikuwa kama hood moja, yani mlikuwa hawana kabisa pale studio, yani mlikuwa mnafanya studio ni yenu, mna produce kwa wakati, huyu afanye hiki, huyu afanye hiki, mnasaidiana.
Ndio. Yeah.
Ilivyokuja kuonekana kwamba na ni picha ambayo imejengeka hadi sasa. Kuna ambao wanaamini kwamba Diamond na Alikiba hawaongei, wana beef. Hiyo moment ilivyokuja kutokea since kipindi hiyo hadi saa hii, nyinyi kama watu wao wa karibu huwa mna imani kweli wale wana ni hawaongei, hawazungumzi, wana beef kweli? Na uliwahi kujua labda sababu ilikuwa ni nini ya kufanya hawa wana wakapishanaga hivyo?
Ni kama Simba na Yanga tu, ni ushabiki tu. Sidhani kama waongei kwa sababu nadhani hata mwaka mmoja miwili nyuma si ulikuwa kuna msiba nani pale Leaders. Nadhani ni Diamond au Alikiba ndio alisalimiana. Hakuna bifu. Naamini mimi hakuna bifu, lakini siku kupata nafasi kuzungumza nao waulize pia na wao. Lakini kwa mimi ninavyojua hakuna.